When they speak in their mother tongue, Uhuru Kenyatta and Riggy G, they are defending their community. I will speak in the Somali language to defend the Somali community. Hapana. Wewe tumekupatia 10 years former president. Unaenda unaongea lugha, hakuna shida. Wewe tetea community yako, na mimi usiku na mchana mimi tatetea community ya Waislamu hasa na community ya Wasomali. Na kila mtu hapa Kenya ana haki ya kuishi. So usitishe sisi. And I will defend President William Ruto in the morning, lunchtime and in the evening. I have defended him in the last 18 months. I have been one of the few politicians who have been very consistent in working and believing in the leadership of William Samoei Ruto. So wewe Riggy G na hiyo group yako msifikiri mtanitisha mimi. Mwezi kunitisha. Marka MCS, Riggy G, nilikwambia ulete C12, CR12, umehepa. Nimekwambia useme hiyo 90 billion ya ulisema ya faith base, nimekuonyesha ya 27 billion submitted. Lakini wewe bado hujajibu swali zangu. Bado mimi nitakuuliza. Utuambie sisi wa Kenya kama wewe you are part and parcel of doctoring the will of your brother at the hour he needed you at his deathbed in London, where you disinherited the widows and the orphans. That's the question number one. Number two, I have given you the letter signed by the office of the president sacking you for getting involved in the theft of relief food. I have given you two evidence. Jibu za maswali, mimi yangu unahepahepa. And I am ready to challenge you. Before hujafikia kwa rais, I will sort you out.